Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'limi wat-tadhakkura wat-tadhkir wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Tuko katika fi bayani al-maana al-jami' lil-firaqi al-mukhtalif fi ismi millati al-islam ala al-jumlati qabla at-tafsil. Katika ile maana inayokusanya makundi tofauti tofauti yanayokusanywa na jina Uislamu kwa ujumla kabla ya mchanganuo. Leo kuna makundi mpaka ya leo sasa hivi yameanzishwa ya Ahmad Mirza, wanaitwa Ahmadia, na wanajenga misikiti sana na wanadhamini, wanaojengea watu majumba na kufanya hivi. Sisi tumebaki kubishana kunuti na talakini na maulidi. Hawa wanajiimarisha na wanaochukuliwa ni watu katika watu wetu wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Sasa kuna tahadhari sana ya kuzindukana na hili. Wa ama qaulu man qala, ama kauli ya aliyesema inna isma millati lislami, jina la dini ya Uislamu, amrun waqi'un ala kulli man yara, ni jambo linalopatikana kwa kila man yara wujuba sala ila alkaaba, kwa kila yule aonaye kwamba wajibu wa kuswali kwa kuelekea alkaaba, wajibu wa kuswali swala za fardhu kwa kuelekea alkaaba almansubati bimakka, iliyopo Makka, basi huyo ni Muislamu. Faqad radhiya ba'dhu fuqaha alhijazi hadha alqawla, baadhi ya wanasheria wa Hijazi kule wameiridhia kauli hii. Wa ankarahu ashabu rai, na wameipinga ashabu rai kauli hii. Kwa nini? Lima ruya an Abi Hanifa, kufuatia habari iliyopokelewa na alimamu Abi Hanifa annahu sahaha imana man aqarra biwujubi sala, kwamba amesema ni sahihi imani ya anayekubali uwajibu wa sala ila alkaabati, kuelekea alkaaba, wa shakka fi mawdhi'iha, na akawa na mashaka ni mahala gani katika alkaaba aelekee. Washabu alhadith la yusahihuna imana man shakka fi mawdhi'i alkaaba. Ashabu alhadith wakiongozwa na Alimamu Shafi'i na Alimamu Ahmad ibn Hanbali hawasemi kuwa ni sahihi, hawasahihishi imani ya yule aliyekuwa na mashaka sehemu iliko alkaaba, imani yake hawaisahihishi kuwa ni sahihi. Wa ashabu alhadith la yusahihuna imana man shakka fi mawdhi alkaaba kama la yusahihuna imana man shakka fi wujubi salati ila alkaaba. Mkataa kuwa si Muislamu man shakka fi wujubi salati, yule aliye na mashaka ya uwajibu wa sala kwa kuelekea katika alkaaba. Wasahihu indana, kauli sahihi katika madhhabu Shafi'i, Muislamu ili awe Muislamu awe na imani ya aina gani? Anaposema indana, kwa maana ye mwenyewe huyu al-Baghdadi ni madhhabi yake katika fiqh ni madhhabu Shafi'i, lakini katika tauhidi huyu ni Ashaira. Sasa anasema wasahihu indana, kauli sahihi kwetu, anna ummata alislami tajmau almuqirrina bihuduthi umma wa Kiislamu, kwamba Uislamu ili mtu huyu au kundi hili linasibishwa kwamba ni kundi la Waislamu, basi unaokusanya watu wote wanaokubali na kukiri, wanakubali na kukiri bihuduthi alalami, kwamba ulimwengu ni kitu kilichozuka, si cha kale, ni kitu kilichoanzishwa na yuko mwanzishaji. Sawa. Wa tauhidi sani'ihi, na muumbaji wake wa hiyo alam ni mmoja, anakubali hivyo. Wa qidamihi, na anakubali kwamba utangu na ukale wa muumbaji. Wa sifatihi Anakubali sifa za Mwenyezi Mungu, wa adlihi, anakubali uadilifu wa Mwenyezi Mungu, wa hikmatihi, anakubali hekima za Allah, wa nafi tashbihi anhu, na anakubali kusema hakuna anachofanana nacho Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, si imani ya kuswali tu, haya yote awe na imani nayo, haya anayaamini haya. Wa binubuwati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa risalatihi ila kafa, na anakubali utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotumwa kwa watu wote. Wa bitayidi shariatihi, na kuipa sapoti na nguvu sheria yake ya mtume. Ila kafa, ametumilizwa kwa utume wake ni kwa watu wote, sio kwa Waarabu tu au kwa watu wote wasiokuwa Wayahudi. Sio hivyo. Wa bitayidi shariatihi wa bi anna kulla ma jaa bihi haqqun, na anaamini kwamba kila kilicho alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni haki na ni kweli, na anatii, si anaamini kweli alafu anafanya kinyume na aliyokuja na mtume. Wa bi anna alqur'ana, na anaamini kwamba Qur'ani mamba wa ahkami sharia, ndiyo chemchemu na chimbuko la sheria. Mambau ahkami sharia, ndiyo chemchemu na chimbuko la sheria. Wa anna alkaabata hiya alqibla, anaamini kwamba alkaaba ndiyo kibla cha Waislamu, allati tajibu salatu ilaiha, ambayo swala inawajibika kuswali kwa kuelekea huko. Wa kullu man aqarra bidhalika kulli, kila anayekiri hivi yote haya, walam yashubhu bibid'atin tuaddi ila alkufri, na wala hakufananisha na kuchanganya. Walam yashubhu bibid'atin, hakufananisha na kuchanganya na bidhaa tuaddi ila alkufri, inaomfikishia katika ukafiri. Fahuwa sunniyu lmuwahidu, huyo ni madhhabi yake ni sunniyu mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hiyo ili uwe katika madhhabi ya Ahlu Sunna wal Jamaa, ufuate haya yote unayaamini na kuyatekeleza haya tulieleza. Tunaelewa? Na hapo aliposema walam yashubhu bibid'atin tuaddi ila al-kufri, na wala hakufananisha na kuchanganya na kufanya bid'a inayofikishia katika ukafiri. Kuna bid'a zingine ni bid'a kweli, lakini hazifikishi kwenye ukafiri. Fahuwa sunniyu almuwahhid, basi huyu ni sunni, ni madhhabi yake ni sunni na ni mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in dhamma ila alaqwali bima dhakarnahu, ikiwa atashirikisha na kuunganisha na kuambatanisha kwenye kauli akaunganisha na tulichokieleza, akaunganisha na nini? Bid'atan shanaa, bid'a ile mbaya, nudhira, itaangaliwa huyu bid'a yake ni bid'a ile mbaya ipi? Fa in kana ala bid'ati albatiniya, kama atakuwa katika ile bid'a ya kundi linalojinasibisha na Uislamu na wakati silo, ni kundi la batiniya au albayaniya au bidaa ya hawa bayania au almughiriya au alkhattabiya alladhina ya'taqiduna ilahiyati al-a'imma. Hawa wote tulioeleza hawa albatiniya, albayaniya, almughiriya, alkhattabiya, wanaamini maimamu wao ni waungu. Sawa? Sayyidina Ali ibn Abi Talib Mungu, mwanaye Hasan na Husaini waungu, sijui nani nani Mungu, wanaamini hivyo. Au ilahiyata baadhi al-aima, au baadhi ya viongozi wao ndio waungu. Au kana ala madhhabi al-hulul, au alikuwa katika madhehebu ya hulul. Madhehebu ya hulul wao wanaamini Mwenyezi Mungu yupo katika kila kitu, hata kwenye begi lako hapo yupo, ndani ya hiyo simu yupo, ndani ya kama nguzo ya msikiti ndani ndani yupo, kwenye embe ndani yupo, kwenye chungo ndani yupo, kwenye parachichi ndani yupo.
Hululiya. Au la baadhi madhahibi ahli at-tanasukhi, au yuko katika baadhi ya madhehebu ya tanasukhi. Tanasukhi wao wanaamini kuwa roho, kuhama kwa roho kutoka kwa aliyekufa na kwenda kwa aliyezaliwa, ndio imehamia kule. Au ala madhhabi almaimuniya, au bidaa yake iko katika madhehebu ya Maimunia, min alkhawariji, hawa ni katika kundi la wanatokana na Khawarij, alladhina abahu nikaha banati albanati, ambao wao wamehalalisha kuwaoa mabinti wa binti zao. Mjukuu wako mtoto mwanamke, we kula tu, wako huyo. Wa banati albanina, na wajukuu zako watoto wanamume, we kula tu, oa tu ya akhi, hamna tabu. Kina nani wanaitwa Almaimuniya? Au ala madhhabi alyazidiya, au bidhaa yake iko katika madhehebu yale Yazidiya. Hawa Yazidiya min alibadhiya, ni katika maibadhi, au katika madhehebu ya Zaidiya ya min alibadhiya, wanaotokana na ibadhi. Fi qawliha, wanaosema hao bi anna shari'ata alislami, kwamba sheria hii ya Uislamu tunsakhu fi akhiri zamani, itafutwa na kufutika katika mwisho wa zama. Na hawa Maahmadia hawa Ahmadia hawa wanasema wanamfuata Ahmad Mirza, na wao wanasema utume wa Mtume Muhammadi ushakwisha, sasa yuko mtume mwingine anaitwa Ahmad Mirza. Sisi tumekaa tunagombana, anatikisa kidole, anafanyaje, anafanyaje. Wanajenga misikiti kila pahala na pesa wanapenyeza, na watu wanakwenda kukuta watu hawana kitu na dini yao hawaijui, wanabebwa tu ya pesa tena na ukichangia na dini hajui, wewe unadhani atabakishwa nani? Dini haijui na mzigo umekuja, ni kuingia tu ya. Au abaha ma nassa alquranu ala tahrimihi, au bidhaa yake ni ile ya kuhalalisha kile kilichotamkwa na Qur'ani uharamu, yeye akasema ni halal. Au harama ma abahahu alquran, au akaharamisha kile kilichohalalishwa na Qur'an. Nassan la yahtamilu ta'wil, kwa tamko halikubali kulipa tawili. Falaisa huwa min ummati lislami, huyo sio katika grupu na umma unaoingia katika dini ya Uislamu, huyo hayupo. Wala karamata lahu, na huyu wala haheshimiwi wala kutukuzwa mtu wa namna hii aliye katangaza Uislamu, kaamini zile itikadi tulizosema za Sunni zote, alafu akaingia katika bidaa za namna hii, hakubaliki katika kundi la Uislamu. Hata kama utamuona anasali, anafata, anasoma kunuti, anafanyaje, la hasha wakalla habibi. Wa in kanat bid'atuhu min jinsi bid'a al-mu'tazila, na ama kama bid'a yake ya huyu asunni wa namna hii tulomweleza nyuma, amefuata masharti yote, lakini anayo bid'a yake iko katika jinsi ya wale Mu'tazila au al-Khawarij au bid'a ya Khawarij au al-Rafidha au ni bid'a ya wale Ar-Rafidha. Al-Mu'tazila ni kundi katika makundi ya Kishia, Al-Khawarij au Ar-Rawafidha au ni katika kundi la Kishia Al-Imamiyya, kundi la Kishia la Al-Imamiyya, au Zaidiyya au wanatokana Zaidiyya, au min bid'i an-Najjariyya au katika bid'a ya Najjariyya au al-Jahmiyya au ad-Dirariyya au al-Mujassima, fahuwa min ummati, akiwa katika bid'a za hawa huyo min al-ummati fi ba'd al-ahkami, tutamzingatia kuwa ni katika Waislamu katika baadhi ya hukumu. Wa huwa jawazu dafnihi fi maqabir almuslimina, huyo anafaa atapofariki kuzikwa katika makaburi ya Waislamu. Wote wameingia katika baadhi ya ahkami, wanaingia katika Uislamu na watazikwa katika makaburi almuslimin. Sasa usiku hao makafiri sio hivi. Fi alla yumnaa haddahu min alfai'i walghanima, na kwamba atapewa fungu lake katika fai na ghanima. In ghaza maa almuslimina, akishirikiana na Waislamu katika vita. Wa fi alla yumnaa min as-salati fi almasajid, na kwamba hatozuiliwa kusali katika misikiti yetu. Walaisa min al-ummati fi ahkami siwaha, Lakini katika hukumu zingine anakuwa sio katika umma wa Kiislamu. Wadhalika alla tajuza salatu alayhi, na kwa ajili hiyo kwamba hairuhusiwi akifa kumswalia, wala khalfahu, wala akiwa hai akawa yeye imamu mwenye bidhaa hizi. Ya hata ziko katika makaburi ya Waislamu kama tulivyosema, lakini akifa hatumswalii, akiswalisha hatumfuati. Wala tahillu dhabihatuhu, chinjo lake si halali. Wala nikahuhu, wala ndoa yake, limraati sunniya, kumwoa mwanamke ambaye madhehebu yake ni sunni, huyu khawariji sijui rafidha sema wala yahillu lisunniyi an yatazawaja almar'ata minhum, wala mtu mwanamume ambaye madhhabi yake ni sunni haruhusiwi kuoa watu mwanamke katika madhhabi ya namna hivi. Idha kanat ala i'tiqadihim, atakuwa katika itikadi yao. Waqad qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, amesema Sayyidina Ali ibn Abi Talib lilkhawarij, kuwaambia wal khawarij, alaina thalathu, haki yenu iliyo kwetu ni tatu. La nabdaukum biqital, sisi hatuanzi kuwapiga, lakini mkituanza tutaupigeni. Wala namnaakum masajid Allah, wala tukuzuieni kuingia misikiti ya Mungu. An tadhkuru fiha isma Allah, mkataja jina la Mungu. Wala namnaakum min alfai, tuwazuili fai, madamat aidikum ma aidina, madhali mnashirikiana na sisi. Wallahu a'la wa a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.